Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Amani iwe kwenu.
Na iwe rohoni mwako.
Wapendwa ndugu zangu, Mungu tunayemsifu kwa moyo mmoja na sauti moja atujalie kwa Roho wake kupata kuishi kwa amani na utulivu pamoja na wenzetu kama wafuasi wa Kristo Yesu. Kwa hivyo tutaomba baraka ya Mungu Mwenyezi ishuke juu ya makazi haya ya wachungaji wa parokia inayozaliwa leo rasmi Msuluti. Mwenyezi Mungu amweke malaika wake daima awe ndiye mkazi wa kwanza na mwenyeji wa kwanza pamoja na Kristo Bwana. Tuombe. E Mungu Mwenyezi, uwe na watumishi wako wanaoanza kuishi katika nyumba hii leo, wakipiga magoti na kuomba baraka yako. Wanapokaa humu wapate kimbilio kwako, wanapotoka humo wafurahie ukarimu wako, wanapoingia ndani yake wafurahie kikamilifu urafiki wako, hadi wayafikie kwa furaha makao walioandaliwa ndani ya nyumba yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Maji ambayo tutayatumia hapa kunyunyizia jengo, lakini na sisi wenyewe, yatukumbushe ubatizo wetu katika Kristo aliyetukomboa kwa kifo na ufufuko wake.
Amina.
Nyimbo za kushangilia na
Sogeni jirani mapasogeni kamnyo, sogea, sogea, sogea jirani.
Nitakate, nami nitakate, nami nitakate.
Nami nitakate.
bado.
Ili tupokee baraka kwake Mungu Mwenyezi kwa maombezi ya Mtakatifu Yohane Bosco ambaye leo hii rasmi tuna wakabidhi kwake ninyi wana parokia hii ya Msuluti, ili awalinde, ili awatunze, ili awalee na kuwaelekeza katika njia za uadilifu. Kwa lengo hilo tunaadhimisha Ekaristi hii na mengine ambayo yatakuwepo yanayohusikana na siku ya leo. Lakini basi Mwenyezi Mungu kwanza tumwombe radhi, tumwombe msamaha kwa mapungufu yetu ili tuweze kuadhimisha kwa faida, kwa baraka mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Utujalie tukiisha waka moto ule ule wa mapendo, tuweze kuziokoa roho za watu na kukutumikia wewe peke yako. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha kwanza cha Nabii Samweli. Bwana akamwambia Samweli, ijaze pembe yako mafuta, uende nami. Bwana akamwambia Samweli, ijaze pembe yako mafuta, uende nami, nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemi, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Ikawa walipokuja, alimtazama Eliabu akasema, yakini Masihi wa Bwana yuko hapa mbele zake. Lakini Bwana akamwambia Samweli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana huutazama moyo. Ndipo Yese akamwita Abinadabu akampitisha mbele ya Samweli, naye akasema, Bwana hakumchagua huyu. Ndipo Yese akampitisha Shama, naye akasema, wala Bwana hakumchagua huyu. Yese akapitisha wanawe saba mbele ya Samweli. Samweli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa. Kisha Samweli akamwambia Yese, watoto wako wote wako hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo. Basi Samweli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao. Naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye. Ndipo Samweli akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake. Na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Neno la Bwana.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi. Kwa neema niliyopewa namwambia kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja, vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo kila mmoja kwa mwenzake. Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema tuliyopewa, ikiwa unabii tutoe unabii kadiri ya imani, ikiwa huduma tuwemo katika huduma yetu, mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha. Pendo lisiwe na unafiki, lichukieni lililo ovu, mkiambatana na lililo jema. Kwa pendo la udugu mpendane ninyi kwa ninyi, kwa heshima mkiwatanguliza wezenu, kwa bidii si walegevu mkiwatanguliza wezenu, na juhudi katika roho zenu mkimtumikia Bwana. Kwa tumaini mkifurahi katika dhiki, mkisubiri katika kusali, mkidumu kwa mahitaji ya watakatifu, mkifuata ukarimu. Katika kukaribisha wageni mkijitahidi. Neno la Bwana.
Yesu alisema, mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humuona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu nawajua, nao walio wangu wanijua mimi, kama vile Baba anijuavyo, nami nimjuavyo Baba. Nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia. Kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja. Neno la Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Pamweni Banyalukolo unogage ale safiru nino tulibaha. Wapendwa nyote, kanisa leo ulimwenguni, kanisa lile la Petro linamkumbuka mchungaji wa vijana Padre Yohane Bosco, ndiye ambaye leo kanisa Katoliki linamkumbuka, na tunatafakari kwamba Mungu ndiye anayechagua wachungaji wa taifa lake. Si mimi, si wewe, ni Mungu mwenye kusema tunga yula yula mwene nani. Mungu haangalii uzuri wa sura nawe ina kikumi ndio ine ya, bali anautazama unyofu, utakaso, upenzi wa moyo ambao unamwelekea yeye. Ndio anasema wewe ndio. Anaangalia uadilifu wa moyo wa muhusika, na ndivyo alivyomchagua kuhani huyu Don Bosco, Padre Bosco, ambaye alimjaza karama ya upendo wa pekee kabisa kwa vijana. Akawa mlezi wa vijana katika misingi ya njia za Mungu, kumfundisha kwamba ufanisi, baraka, mwisho ukitaka uwe mzuri, gendage dena zao. Amekuwa mlezi wa vijana katika misingi ya njia za Mungu, wapate kufurahia ujana wao kwa tija wanapofikia utu mzima na hata mwisho wa maisha yao. Kama ujana wameupitisha vizuri, basi ndicho alichotamani Don Bosco, waishi vizuri wakimcha Mungu, wakijali taratibu zote. Lengo likawa ni kuishi vizuri, wakizingatia yote yaliyo halali, yanayokubalika na Mungu na yale yanayokubalika pia hata na binadamu.
Yanayokubalika hata katika familia, wazazi, walezi, ndugu, jamaa, marafiki. Akiwepo kijana ambaye ana tabia nzuri, wote tunajisikia raha. Lakini akiwepo mmoja ambaye kila siku yuko ndani, yuko nje, yuko ndani, ndani wapi? Sio ndani tu ya nyumba. Yaani kila siku huyo anababaisha familia, wazazi anababaisha, majirani anababaisha, kijiji anakibabaisha na mtaa henu yasire na kila ambayo tulinayo. Lakini kama anakuwa na tabia nzuri, akitokea wote tunaona raha. Ndugu zangu, leo hii tunapomtazama Kristo ambaye ndiye mchungaji mwema, yeye ambaye anajali kwa ukarimu na huruma, anajali usalama na usitawi wa kondoo anaowachunga. Anawajali hivyo, anatujali sisi ili tuwe heri na baraka, ili tuweze kuwa ni kondoo wasikivu, watulivu, wanyofu, wasafi na wakweli katika kauli zetu, katika miondoko yetu, katika mahusiano yetu na wale ambao tunaishi nao. Kristo anatuonyesha jinsi inavyokuwa ni ya kupendeza akiweza mtu kukaa na kumpendeza Mungu. Heri walio kamili njia waendao katika heri walio kamili njia zao. Heri hawa marafiki, walimu, wachungaji, tunajisikia raha, tunajivuna maana vinginevyo kama ninakuwa sio na tabia mtindo, watu wanaanza kuulizana, mwana basi kichimweni kijana. Kwa hiyo leo jumuiya ambayo tunaiita tayari Msuluti, tunaikabidhi parokia hiyo rasmi kwa Yohane Bosco. Tunawakabidhi kwa mchungaji huyo ili awalee kama parokia na kuwalinda, kuwahifadhi katika usalama. Pia kwa kuwa ni Yohane Bosco na tunamkumbuka na tunamshangilia, sala zake, maombezi yake, dua zake linaandamana pamoja na mama yetu Bikira Maria, msaada wa Kristo. Na hivi kuwakabidhi ninyi kwa Yohane Bosco ni kuwakabidhi pia kwa mama yetu wa mbinguni Bikira Maria, msaada wa Wakristo. Awe ndiye msaada wenu, kimbilio lenu Bosco. Sio tena kwenda sijui tukapulike ngalikuya mani batihe mkapulike sema Kwa hiyo parokia inazaliwa mikononi mwa Don Bosco, Yohane Bosco, awe mlinzi, awe ni mwombezi, pamoja na mama yetu Bikira Maria, msaada wa Wakristo. Tunawaombeni wana Msuluti, muwe na umoja ili mzingatie agizo la Kristo Bwana aliyependa akasema, hii ninakuomba wewe Baba uwafanye wawe na umoja kama vile mimi na wewe tulivyo kitu kimoja. Umoja. Kuzeni maisha ya sala, hamu ya sakramenti muweze kuzipokea. Sala tulivyosema isiyokoma. Tunawaagiza na waasa kwamba mpendane, wana parokia Msuluti, mlindane kusudi vile vikundi ambavyo vinapita pita humo vikisema vyenyewe ndio vyenyewe, kama ninyi mtakuwa mnazingatia katekesi ya kanisa na pia mtakuwa na umoja, jumuiya ndogo ndogo upo, pa wenzako pana sherehe nenda, pana lukali labda Yerusitu, uwe pamoja ili wewe pia uweze kufarijiwa na kulindwa na wenzako. Ndiyo mazingira ya parokia ambayo tunawatakia muweze kuwepo. Iweni na imani ile ya kanisa letu moja taka kato na la. Maana siku hizi mitume wamekuwa wengi, mimi mtume, mimi nabii. Kwa hiyo tunawaelekezeni kwamba msiwasadiki hao. Kanisa ni moja. Kanisa ni moja. Kanisa ni moja. Basi la Mtume Petro ambaye alipewa funguo za ufalme wa mbinguni. Muwe imara, msidanganywe, msirubuniwa kwamba ile itapigwa bwana siku hizi dabi. Hapo nasema ni muhimu kunena, lakini abantu esagazano. Huweni mali. Injili si ya kuuza wala ya kununua, bali ni nidhamu ya rohoni na pendo kwa Injili na kwa neno la Bwana kwa jumla. Pale ndipo mtu unasema ninakaa na kutulia. Mkaribisheni Don Bosco kwenye familia zenu. Mkaribisheni Don Bosco kwenye jumuiya zenu. Kwa hivyo familia zikiwa chini ya usimamizi wa Don Bosco, familia zikiwa zinalindwa na Mama Maria msaada wa Wakristo, zitakuwa ni kweli vikanisa vidogo ambavyo vinajaa uchaji wa Mungu, ambaye huyu Mungu kama sisi katika familia zetu tutakuwa tunamkaribisha Don Bosco, basi ndani ya familia zetu na jumuiya zetu na vigango vyetu na parokia yetu na Kanisa zima kwa jumla, tutaweza kuwa pia ni chanzo, ni chimbuko la miito mitakatifu katika kanisa letu. Leo ikiwa ni Don Bosco, tuwaombee ndugu zetu wana wa Don Bosco Wasaleziani ambao tunao katika jimbo letu la Iringa, tunao pia hata kwenye jimbo jirani la Mafinga, wana wa Don Bosco ambao karama yao ni vijana, hivi waweze kupokea baraka tele katika utume wao, uweze kuzaa matunda utume huo. Mshangilieni Bwana, libarikini jina lake. Mwimbieni
Nchi yote, mwimbieni Bwana, libarikini jina lake. Mwimbieni Bwana, libarikini jina lake.
Msifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mimi Pastor Ildephonse Mgeni, padre, nikipokea ofisi ya uparoko katika parokia ya Mtakatifu Yohane Bosco Msuluti iliyopo Msuluti, ninaahidi kutunza daima ushirika na Kanisa Katoliki katika maneno na katika namna yangu ya kutenda. Nitatekeleza kwa umakini mkubwa na uaminifu wajibu zangu zinipasazo kwa kanisa la ulimwengu na mahalia ambamo kadiri ya sheria za kanisa nimeitwa kuhudumu. Nikihudumu ofisi hii niliyokabidhiwa, nitaitunza imani yote, nitaifundisha na kuifafanua kwa uaminifu, nikiyakataa kwa hiyo mafundisho yoyote yaliyo kinyume nayo kwa niaba ya kanisa. Nitafuata na nitaunga mkono nidhamu zote za kanisa na nitasimamia nikizishika sheria zote za kanisa, kwa namna ya pekee zile zilizomo katika kitabu cha kanuni ya sheria za kanisa. Nitashika kwa utii wa Kikristo kile ambacho wachungaji watakatifu wanatamka kama madaktari na walimu halali wa imani, au wanaweka miongozo kama viongozi wa kanisa, na nitamsaidia askofu kwa uaminifu ili kwamba jukumu la kitume la kulitimiza kwa niaba na kwa kibali cha kanisa liweze kufanywa katika sheria na kanisa lenyewe. Hivi Mungu anisaidie na hizi Injili takatifu ninazozigusa kwa mkono wangu.
Basi baada ya kiapo ni uwekwaji wa sahihi. Karibu wanakwaya kwa kuimba.
Hivi ufunguo unaokuruhusu mtu kuingia kwa uhalali ndani ya hekalu hili. Ndani ya hekalu hili, baada ya kuingia, pana yule aliye mtakatifu ambaye kwa kanisa letu anatusubiri tumtembelee akiwa katika tabernakulo. Kwa hiyo funguo hizi mbili, ufunguo wa mlango mkuu, tunza mahali hapa ili pawe na harufu nzuri ya utakatifu. Pokea funguo hizi ambapo Kristo Bwana mchungaji mwema anatusubiri, na kutoka pale anasema, njooni kwangu wana Msuluti mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Asante sana.
Na sadiki kwa Mungu mmoja.
Kwa ajili ya Baba Mtakatifu, maaskofu, mapadre na rafiki wa vijana, tulete maombi yetu kwa Mungu Baba ambaye siku zote yupo tayari kusikiliza maombi ya wanawe. Kwa ndugu zangu, katika sherehe hii ya Baba Mwalimu na rafiki wa vijana, tulete maombi yetu kwa Mungu Baba ambaye siku zote yupo tayari kusikiliza maombi ya wanao.
Kwa ajili ya Baba Mtakatifu, maaskofu, mapadre na mashemasi, ili waihubiri Injili ya kweli na
Sala zetu ili katika Roho wako kama kiongozi wetu tuishi kila siku kwa imani na mapendo kadiri ya mapenzi yako, na hatimaye tushiriki utukufu huko uliko wewe, unaishi na kutawala milele na milele.
Baba Mwenyezi. E Bwana, tunakuomba uvitazame vipaji tulivyoviweka altareni pako katika kuadhimisha kumbukumbu ya sherehe kwetu ya mtakatifu wako Yohane Bosco. Kama ulivyomjalia yeye utukufu kwa njia ya mafumbo haya matakatifu, vivyo hivyo utukirimie nasi msamaha wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa kuwa kama ulivyolijalia kanisa lako kuifurahia sikukuu ya mtakatifu wako Yohane Bosco, hali kadhalika unaliimarisha kwa mifano ya maisha yake matakatifu, unalifundisha kwa maneno ya mahubiri yake na kulilinda kwa maombezi yake bora. Kwa hiyo sisi pamoja na umati wa malaika na watakatifu tunakuimbia utenzi wa sifa tukisema bila mwisho.
Mbingu na dunia zimejaa utukufu wako, zimejaa utukufu wako.
Kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki, maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu Vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Hiyo ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira.
Tunakuomba e Bwana, huyo aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco, msimamizi wetu wa kitume Askofu Tarcisius Ngalalekumtwa na askofu mteule Romanus Mihali, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoiita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Mwokozi wetu, na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako. Unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Sala ya kubariki tabernakulo. E Bwana Baba Mtakatifu, wewe umewapa wanadamu mkate wa mbinguni, utubariki sisi na tabernakuli hii tuliyoiandaa kwa ajili ya kutunzia na kuhifadhia sakramenti ya mwili na damu ya mwanao, na kwa ajili ya kumwabudu Kristo aliye hapa. Utujalie tuunganike naye katika mafumbo ya wokovu kwa njia yake huyo Kristo Bwana wetu.
Na shukrani. Sifa na shukrani.
Sakramenti ya Ekaristi Takatifu.
Sifa na shukrani.
Sifa na sakramenti ya Ekaristi Takatifu sasa na siku zote.
Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, karamu ya mbinguni ituthibitishie na kutuongezea nguvu za kutoka
Sisi sote tunaoadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Padre mlezi wa vijana Yohane Bosco, utujalie tulitunze kikamilifu paji la imani na tutembee katika njia ya wokovu tuliyoonyeshwa kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Basi Mhashamu Baba Askofu atatuongoza akianza. Tunasali sasa sala ya Yubilei. Karatasi tuna
Sala ya Yubilei Kuu 2025. Baba uliye mbinguni,
basi sasa ni muda wa kupokea baraka. Tumwalike Mhashamu Baba Askofu atupatie baraka na pia hitimisho la misa, kisha matangazo.
Bwana awe nanyi. Bwana aliye chanzo cha kila nia njema awalinde daima kwa neema yake na kuwaweka waaminifu katika ahadi zenu za ubatizo. Kristo mchungaji mwema awawezeshe kuwatumikia ndugu zenu kwa furaha kama alivyofanya Mtakatifu Yohane Bosco. Bwana awajalie ninyi mliosherehekea kwa furaha sikukuu ya Mtakatifu Yohane Bosco kutembea daima katika imani, matumaini na mapendo. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu washukie na kukaa nanyi daima.